Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. In tuqridu Allaha qardan hasana yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Alimul ghaibi wash-shahadati al-azizur rahim. Tunamalizia leo suratu Taghabun, tutaondokea kwenye aya yake ya 16. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Allah kwa kadiri ya uwezo wenu. Wasma'u wa ati'u, nasikilizeni na mtii. Wa anfiqu khairan li anfusikum, na katika kile alichowaruzuku Allah kitumieni kwenye njia za kheri kwa ajili ya nafsi zenu. Anfiqu, tumieni mali zenu, khairan li anfusikum, tumieni kwenye njia za kheri, hiyo inakuwa ni kheri kwa ajili ya nafsi zenu wenyewe. Waman yuqa shuha nafsihi, na aliyeepushwa na ubakhili wa nafsi yake. Maana ubakhili ndo unakuzuia usitumie, lakini ukikataa kutumia kwenye njia za kheri unakuwa mwepesi kutumia kwenye njia za shari. Maana huko shetani ndo anakufyagilia, huku kwenye kheri atakwambia utafilisika, utakufa maskini, yani unatupa tu pesa bure bure. Lakini kwenye shari unatumia na roho yako inapenda. Sasa ukitumia sana kwenye shari, Allah hukuita bakhili, kwa sababu hichi unachokikataa huku kwenye kheri ni kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe. Kuna siku utakihitaji, ubakhili wako utakufanya ukikose siku ikifika. Kwa hiyo ubakhili unajifanyia wewe mwenyewe. Kama kulikuwa kuna nafasi ufikie, hufikii kwa sababu ya mwenyewe kuwa bakhili wa kutayarisha hiyo nafasi ya kufikwa. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, walioepushwa na ubakhili wa nafsi zao, hawa ni watu waliofanikiwa. Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. In tuqridu llaha qardan hasana, ikiwa mtamkopesha Allah mkopesho mzuri, yudhaifuhu lakum, wakati wa kulipa yeye huwa anakuzidishieni, analipa na ziada. Wayaghfir lakum, alafu kwa sababu ya kutoa ulichotoa inakuwa ni wepesi kwa Allah kukusamehe makosa yako. Anakuzidishia kwenye malipo na anakusamehe makosa yako. Wallahu shakurun halimun, kwa sababu Allah ni mwenye shukurani. Ukimpa kidogo anaridhika, anakulipa kingi, ndo shukurani yake. Shakurun, Allah ana shukurani sana, anamshukuru hata aliyetenda kidogo. Halimun, halafu Allah ni mpole. Na ndio maana yanafanywa maasi makubwa makubwa na dhuluma zinakithiri, wanaodhulumiwa wanalalamika, Lakini kwa upole wa Allah wale madhalimu hawachukulii hatua haraka haraka, anawavumilia na wakitubu anawasamehe. Alimul ghaibi washahada, Allah anajua mambo yaliyofichikana na yaliyo wazi yenye kuonekana. Alimul ghaib, anajua mambo ya ghaib, washahada, na anayajua mambo ya wazi yanayoonekana. Al-Azizul Hakim, Allah ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Allah kiasi muwezavyo. Kuna hadithi mara nyingi tunaikariri, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka istitaa kwenye yaliyoamrishwa, lakini kwenye yaliyokatazwa hakuiweka kabisa. Katika kumcha Mungu, kutekeleza yanayotakiwa, mmeambiwa fanyeni kadiri ya uwezo wenu, na kila mtu ahakikishe ule uwezo wake wa hali ya juu kabisa, maximum possible extent, atumie uwezo wake wote kumcha Mungu, kufanya kheri. Lakini kwenye shari hakuna ukiweza. Shari unaambiwa acha, acha tu. Ma nahaitukum anhu, Mtume anasema kitu chochote ambacho mimi nimekukatazeni, fajtanibuhu, achaneni nacho tu, hakuna nikiweza. Kitu kimekatazwa, achana nacho, na kukiwacha inawezekana. Lakini upande wa pili, wama amartukum bihi, na chochote ambacho nimekuamrisheni, fatu minhu mastata'tum, kiendeeni kwenye utekelezaji wake kiasi cha uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika yaliyowaangamizisha wenzenu waliopita kabla yenu, kathratu masailihim, ni kule kuhojihoji kwao sana mambo, kudadisi dadisi sana. Na wanapohoji watu mambo na wakadadisi, hupata majawabu. Jawabu wanazozipata ni mazao ya akili za viumbe. Wakiyafanyia kazi hayo majawabu wanayoyapata, wakhtilafuhum ala anbiyaihim, wanatofautiana na mitume wao. Watakuta jawabu walioipata wao, wanaambiwa hili sio baya, fanyeni tu, lakini mtume wao aliwaambia hili baya, wacheni. Sasa huku kaambiwa fanya, halina tatizo. Mwingine anakuja kumwambia hilo baya limekatazwa, anahoji ubaya wake uko wapi? Kwa sababu huku wako watu walikofanya juhudi wameona hakuna ubaya, na yeye mwenyewe mfanyaji anafanya hilo jambo na roho yake imetulia, hana woga, kwa sababu kajikinaisha, halina ubaya wowote. Sasa anafanya jambo mwenyewe analiona liko sawa, lakini anakuwa kaenda kinyume na mtume aliyetumwa. Mtume kaja kusema vingine na mtu kaja kuamua vingine. Fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Allah kadiri ya uwezo wenu, kadiri muwezavyo. Ai, maana yake abdhilu ayuha almu'minuna fi ta'ati llahi jahda juhdakum wa taqatikum, tumieni nguvu zenu zote mlizonazo enyi waumini, za kielimu, za kimali, uwezo wa mwili, nguvu, fi taati llahi, katika kumtii Allah. Tumieni juhudakum, juhudi yenu yote, yani pale ambapo hapa ndo mwisho wa uwezo wangu, basi jitahidi ufikie hapo kwenye mwisho wa uwezo wako. Wa taqatikum, na kadiri ambavyo wewe unaweza kutekeleza hilo jambo. Wala tukallifu anfusakum, wala msizikalifishe nafsi zenu, ma la tutiqun, kufanya jambo lililo nje ya uwezo wenu.
Kwa hiyo kuambiwa mastata'tum kwenye yaliyoamrishwa, kwa sababu yaliyoamrishwa ni mengi na hayafanani, na hali za walioamrishwa zinatofautiana, hazifanani. Kwa hiyo katika taa kila mtu anaangalia uwezo wake. Mimi hili ninaweza kulifanya mpaka hapa, basi fanya mpaka hapo, na ujitahidi usishuke chini ya hapo ambapo unaweza. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, hadha fil ma'murati, hili suala la kadiri uwezavyo liko kwenye yaliyoamrishwa. Mastata'tum, kadiri ya uwezo wenu, kadiri muwezavyo. Wanasema mufassirun, hadha fil ma'murati, maagizo haya yako kwenye yale tuliyoamrishwa kufanya. Wa fadhailul a'mali, na zile amali ambazo mbele ya Allah ni tukufu, ni bora. Yu'ta au ya'ti al-insanu minha, mwanadamu anatakiwa ayatekeleze hayo biqadri taqatihi, kwa kiasi cha uwezo wake. Allah anapenda watu wasimame usiku, lakini ukimwona mwenzako anasimama masaa 4 5, wewe afya yako hairuhusu. Ukimuiga yule unajiadhibu. Lakini si kama na wewe unashindwa kufanya kusimama usiku, ila simama kwa kiasi cha uwezo wako. Mwenzio kila usiku swala zake za usiku anasoma kwa juzuu 3 za Qur'ani, siku 10 keshamaliza khatma. Wewe uwezo huo huna, lakini hata uwezo wa kusoma sura 3 ndogo ndogo huna. Unao, basi soma sura 3 hizi za kati na kati hizi, Waturi, Wadhariyati, sura 3 soma kila siku, utakuwa unapiga hatua. Unaweza juzuu moja, soma juzuu moja. Unaweza nusu juzuu, soma nusu juzuu. Ukisoma nusu juzuu kila siku miezi miwili utakuwa ushafanya khatma moja. Sasa haya mambo ambayo yameamrishwa na yale ambayo ni suna zilizotiliwa mkazo katika mambo ambayo tunaambiwa ni fadhailil a'mali, haya mtu anaambiwa ayafanye kwa kiasi cha uwezo wake. Ukipitiliza uwezo wako itakuwa sasa unajiadhibu na ufanisi kwenye kutenda hayo unayoyatenda utakosekana, hutotenda vizuri. Kwa hiyo tenda kitu kizuri kwa kadiri ya uwezo wako, lakini kiwe kizuri. Wa amma fil mahdhurati, ama katika yanayokataliwa, yaliyokatazwa, fala budda min ijtinabiha, hapana budi na kuepukana nayo, kama ile hadithi inavyosema. Yaliyoamrishwa na yale mambo ambayo yana fadhila, mambo bora, fanya kwa kadiri ya uwezo wako. Lakini kwenye yaliyokatazwa hakuna ukiweza, kwamba mimi kuacha wizi siwezi. Mungu mwenyewe anajua, wengine wenye mambo yao husema hivyo. Mungu mwenyewe anajua jambo hili kwangu kuacha gumu gumu, halitakiwi, wewe acha, usiseme siwezi. Kwenye yaliyoamrishwa hapa ndo unafanya kwa kiasi cha uwezo wako. Naam, kauli ya wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani. Qala almufassirun, wamesema wafasiri wa Qur'ani, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadiri ya uwezo wenu. Hadha fil ma'murati wa fadailil a'mali, agizo hili la kufanya kadiri ya uwezo wako ni kwenye yale mambo tuliyoamrishwa na zile amali zenye fadhila. Yati linsanu minha biqadri taqatihi, binadamu hufanya yaliyoamrishwa kwa kadiri ya uwezo wake. Kwenda Maka ni nguzo katika nguzo za Uislamu, kwa hiyo ni wajibu kwa kila muumini kutekeleza. Lakini kwenda Maka kunahitaji uwezo wa mali. Hata kwenda kuadhibiwa mtu siku ya Kiyama, wewe hukuhiji hata mara moja, wakati inajulikana uwezo wa kufanya ibada hiyo hana, Ama yule aliyefikia kiwango cha kuwa na uwezo asitekeleze, atakwenda kujibu kwa nini alipopata uwezo hakwenda. Ukutekeleza, na kuna kipindi ulipewa uwezo ukashughulikia mali yako, mambo mengine ya kipuuzi, ili agizo letu lilidharau, hukuliweka kwenye mazingatio. Kwa hiyo hapa inategemea uwezo. Liman istataa ilaihi sabila, anayeiweza njia ya kumpeleka kutekeleza nguzo hiyo, basi kwake ni wajibu atekeleze hiyo nguzo. Au zaka. Zaka inahitaji uwezo wa mali, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini mwingine maisha yote aliyoishi hapa miaka 70 hajapatapo kumiliki mali ambayo imefikia nisab iliyopitiwa na hauli, akalazimika kutoa zaka. Kwa hiyo kama uwezo alikuwa hana, haadhibiwi kwa nini hakutoa zaka hata mara moja, hakuwa nacho hicho cha kutoa zaka. Lakini kama alifikia uwezo wa kutoa zaka asitoe zaka, ana kesi ya kujibu. Kwa hiyo kwenye aliyoamrishwa inategemea uwezo wa mtekelezaji agizo, lakini kwenye aliyokatazwa haitakiwi, haitakiwi tu. Usiseme nikiweza au siwezi. Wa amma fil mahdhurati, ama katika mambo yaliyokatazwa, fala budda min ijtinabiha, hapana budi na kujiepusha nayo bilkulliya, totally. Yaliyokatazwa hayatakiwi, hayatakiwi tu. Wayadullu alayhi ma ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wasallam, dalili ya kwamba yaliyoamrishwa ndo mmeambiwa mfanye kiasi cha uwezo wenu, yaliyokatazwa hakuna ukiweza. Dalili ya maneno hayo au ya tafsiri hiyo ni hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha amartukum biamrin, wakati wowote ninapokuamrisheni jambo, ninapokupeni agizo, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni agizo hilo kwa kadiri ya uwezo wenu. Wama nahaitukum anhu, lakini yote niliyokukatazeni, fajtanibuhu, achaneni nayo. Hayo ni maneno ya Mtume. Kwa hiyo kwenye yaliyokatazwa hakuna ukiweza, lakini kwenye yaliyoamrishwa unaliendea lile agizo kwa kiasi cha uwezo wako. Halimkiniki kwako hukalifishwi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Allah kadiri ya uwezo wenu. Wasma'u wa ati'u, na kuweni wasikivu kwenye maagizo mnayopewa. Kusikia agizo ni kule baada ya kulisikia na kulifahamu kuwa tayari kulitekeleza, na ukitekeleza agizo manake ndo umetii. Lakini Allah kayaambatisha maneno yote mawili, wasma'u wa ati'u, sikilizeni vizuri maagizo kutoka kwa viongozi wenu na muyatie kwenye utekelezaji, muyatie. Wasma'u, sikilizeni, ma tu'adhuna bihi, yale mnayoaidhiwa, yasikilizeni vizuri mawaidha. Wa ati'u fima tu'maruna bihi, na kuweni watiifu kwenye yale mnayoamrishwa kupitia hayo mawaidha. Sio unasoma aya unaisoma tu, ina mambo ambayo unapaswa uwajibike nayo. Utakuta amri humo, katazo, utakuta targhib, tarhib, kuna mambo yanahamasishwa, kuna mambo yanaonywa usikaribie. Kwa hiyo unatakiwa katika kusoma basi uipe haki yake kile unachokisoma kwa kukifanyia kazi. Wasma'u ma tu'adhuna bihi, sikilizeni enyi waumini yale mawaidha mnayoaidhiwa. Wa ati'u fima tu'maruna bihi, na muwe watiifu kwenye yale ambayo mnaamrishwa. Watunhauna anhu, na kwenye mnayokatazwa. Mnayoamrishwa muwe watiifu kwa kuyatekeleza, na mnayokatazwa muwe watiifu kwa kuacha mliokatazwa. Na la tatu, wa anfiqu, Tumieni katika mali au neema alizokupeni Allah, khairan li anfusikum, kufanya hivyo ni kheri kwa ajili ya nafsi zenu. Anfiqu khaira, tumieni kwenye njia za kheri, tumieni vizuri neema mlizopewa, li anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu. Leo unatumia, kesho unakwenda kucheka utakapokwenda kulipwa ulivyotumia. Lakini ukijifanya bakhili, hutaki kutumia kwenye njia za kheri, unakokwenda kuna mazingira utahitaji mambo mengi muhimu, lakini uambiwe hayawezekani, hayapo kwa sababu hukuyaandaa na uwezo wa kufanya maandalizi ulikuwa nao. Wa anfiqu fi sabilillahi min amwalikum, tumieni katika kuipigania, kuiendeleza, kuilinda dini ya Allah kutokana na mali zenu. Panapohitajika mali, hizo mali zenu ndo mtumie. Pamoja na kwamba Allah kajiita ghaniyun, tajiri, lakini hateremshi mali kutoka mbinguni. Mali kaziweka ardhini hapa. Wewe unasema hili shamba langu, hii mifugo yangu, kiwanda changu, chako, lakini ni mali Allah ndo anakuzalishia hapo. Hiyo ni sababu Allah kakuwekea. Kwa hiyo wewe na unachokimiliki nyote ni mali ya Allah. Kwa hiyo panapohitajika mali, toa katika hiyo ambayo iko ndani ya uwezo wako, ndani ya mamlaka yako. Panapohitajika ushiriki wako binafsi, hiyo ndo nafsi hiyo, wewe mwenyewe uwajibike. Wa anfiqu fi sabilillahi, tumieni mali alizokupeni Allah kwenye njia za Allah. Min amwalikum, katika mali zenu mlizonazo. Yakun khairan li anfusikum, mkifanya hivyo inakuwa ni kheri kwa ajili ya nafsi zenu. Yani mtakuwa mmefanya kitu chenye manufaa. Kuna siku utafurahi kile ulichokifanya hapa Unguja, uko unakokwenda wakati Unguja haipo, kitakusaidia, itakuwa ni kheri kwa ajili ya nafsi yako. Waman yuqa shuha nafsihi, na mtu yoyote aliyeepushwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofanikiwa. Allahumma ja'alna minhum. Yani maana yake waman salima min albukhli, mtu yoyote aliyesalimika na ubakhili, tabia ya ubakhili hana, watami, na aliyesalimika na tabia ya tamaa, kwamba kila anachokipata hakijamtosha, pia ni magonjwa hayo. Alladhi, ubakhili na tamaa ambayo tad'u ilaihi nafsu, nafsi ya mtu siku zote huwa inamlingania awe hivyo. Hichi bado wewe mwenyewe hakija kutosha, alafu unatoa vipi? Hujue kuna magari kule yanataka service, kuna hichi kuna hichi. Kwa hiyo mtu anazo, lakini anahisi kwa kweli matumizi ni makubwa kuliko ninachokipata. Sasa kwenye kheri hatoi siku zote, hajafikia kiwango, na huwezi kufikia kwa sababu ukinunua gari moja, gari zinahitaji gharama, nazo zinatumia. Ukasema ununue na mifugo, kuna mambo ya gharama nayo vile vile, na income yako utaona haitoshi. Kadiri unavyoongeza assets na expenses zinahitajika zaidi. Kwa hiyo kama utaendekeza nafsi, siku zote utajikuta we si wa kutoa. Siwezi kutoa kwa sababu kuna mafundi kule wanataka pesa zao, huku magari yanahitaji kwenda kufanyiwa matengenezo, huku kuna wakulima nimewapa kazi sijawalipa, huku na hivi, huku na hivi. Kwa hiyo kichwa kinakuwa kinanukuu yale ambayo we unaona humu lazima nitoe. Sasa na huku tena nikatoa toa, cha kupeleka kule kitakuwa kimekosekana. Kwa hiyo hutoi kwenye kheri kwa sababu ushapanga bajeti yako imenyoka. Ubakhili na tamaa ndivyo vinamzuia mtu asitumie alichonacho kwenye njia za kheri, na nafsi ya mtu huwa inamwambia hivyo. Lakini aliyeepushwa na ubakhili na tamaa, faulaika humul muflihun, bimaana faqad faza bikulli matlubin, Mtu yote ambaye Allah amemuondoshea tabia ya ubakhili na tamaa, ya kwamba anataka apate zaidi tu, alichonacho hakijatosha, huyu anakuwa kafuzu kwenye mazuri yote yanayotakiwa. Man yuqa shuha nafsihi, atakayeepushwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao ndiyo waliofanikiwa. Maana yake waman salima min albukhli wattam'i, mwenye kusalimika na tabia ya ubakhili na tamaa, alladhi tad'u ilayhi nafsu, ubakhili na tamaa ni tabia ambayo nafsi ya mtu huwa inamlingania huko, awe bakhili na kila siku awe anasema sijatosheka, hakijanitosha. Anayeepushwa na tabia hizo, faqad faza bikulli matlubin, kwa hakika amefuzu kwenye yale mazuri yanayotakiwa. Mtu kama huyo anakuwa yuko vizuri. In tuqridu llaha qardan hasana, ikiwa mtamkopesha Allah mkopesho mzuri, yudhaifuhu lakum, akilipa Allah huwa anaongeza, anarudufisha. Umekopesha 10, kasema kukulipa yake anaanza na 100, 10 kwa 100. Umekopesha 1, kukulipa yake anaanza na 10. Na hiyo ndo kama umekopesha vibaya vibaya. Aliyefanya vizuri kwenye amali zake, kima cha chini cha malipo ya mema yaliyofanywa ni 10, 1 kwa 10. Lakini mwingine anafika mpaka 700 na mwingine anazidi zaidi ya 700. Ndo kuongeza kwa Allah kwenye malipo. Yani maana yake in tuqridu llaha qardan hasanan yudha'ifuhu lakum, ikiwa mtamkopesha Allah mkopesho mzuri, kwenye kulipa Allah anakuzidishieni malipo yake. Idha tasaddaqtum fi sabilillahi, mnapotoa sadaka kwenye mali zenu kwa ajili ya dini ya Allah, an tibi nafsin, na vile mkitoa mnatoa na roho zenu ziko radhi. Hutoi kwa sababu umehamasishwa, kusema nisipotoa wataniona mimi hapa mkorofi, haya basi natoa. Msikiti huu nao kwa kuchangisha, mara mtu anakimbia msikitini. Lakini antibi nafsin ndo qardan hasana, unatoa unachokitoa, nia yako kwa Mola wako iwe njema na roho yako iwe safi. Usitoe huku umekunja uso, huku unasikitika, huku unanungunika. Toa vizuri. Fa inna Allaha yudhaifuhu, hicho mlichokitoa kwa roho kunjufu, Allah huwa anakizidishia ujira wake, thamani yake wakati anapokulipeni. Fa inna Allaha yudhaifu lakumul ajra wathawaba, Allah huwa anakuzidishieni ujira na thawabu, analipa vizuri Allah. Wa fi taswiri sadaqati bi surati alqaradi, na katika suala hili la sadaka kupewa sura ya mkopo. Wewe unatoa sadaka iwe ya wajibu au ya sunna, maana hata zaka inaitwa ni sadaka, lakini zaka inakuwa ni sadaka ya wajibu faradhi, na sadaka nyingine ndo inakuwa ya tatawu, ya sunna. Sasa sadaka imeitwa ni mkopo, ukitoa umemkopesha Allah. Fi taswiri sadaqati bisurati alqaradhi, hii sadaka kupewa taswira ya sura ya mkopo, talatufun balighun, yani pamezungumzwa lugha ya ufundi ya ndani ya kina kabisa, fil ihsani, ya kuonyesha wema, fil ihsani ila alfuqarai, pameonyeshwa lugha ya ndani ya kina ya kuwafanyia wema mafukara. Yani kwa mfano umetoa sadaka ya tatawu, umemkuta mtu ana shida, kaumwa, kenda hospitali, kaandikiwa cheti, kalazwa, kapewa discharge na kaambiwa tunakudai hapa kiasi fulani, na hichi cheti au buku katafute dawa.
Shilingi hana, ana maradhi katoka nayo, kaonana na daktari anadaiwa, kaandikiwa na dawa zinahitaji pesa. Na mwingine hana mtoto, hana ndugu, hana jamaa na pesa hana. Lakini akatokea mmoja katika waja wa Allah akaliona hili, akagharimika, hizi pesa za hospitali kalipe na hizi za dawa katafute, au buku lako nipe mimi. Ukenda ukamnunulia dawa ukamletea dawa, umefanya vizuri zaidi. Kitendo hichi kimeitwa ni mkopo, kwa sababu ni kama yale maneno walosema washirikina, anut'imu man law yashau Allahu at'amahu. Walipoambiwa watoe sadaka wakasema, nyie tena mmezidi. Huyo Mungu wenu mnasema tajiri, ana uwezo wa kila kitu, kamiliki vya mbinguni na vya ardhini, kaumba viumbe wake, ashindwe kuwahudumia mwenyewe? Tutoe chetu tuwape hawa, tuwalishe watu chakula ambao Allah mwenyewe akitaka anawalisha. Hatufanyi sisi biashara hiyo. Sasa wewe ukimfanyia ihsani huyu ndiyo kiumbe wa Allah, na Allah mkwasi tajiri, kaiita mkopo kwa sababu wewe hujafilisika kwa kutoa ulichotoa kumsaidia huyu. Mola wake huyu uliyemsaidia anahesabu hiyo kama umemkopesha, na Allah huwa hapendi kukaa na deni la waja wake, atakulipa, na akikulipa anakulipa na nyongeza. Katumia hiyo lugha kwa sababu ni lugha inayogusa akili za watu, haswa wa Maka ambao wao ni wataalamu wa biashara, wanajua masala ya faida, hasara, mkopo, malipo, wanajua. Kwa hiyo Allah katumia hiyo lugha. Ukifanya jambo hili la kheri umemkopesha Allah, lakini ukimkopesha umkopeshe mkopo mzuri, usiwe na masimbulizi na udhia. Sio umempa mtu msaada halafu tena akawa hana raha kwa sababu ya ulichompa. Allah akasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi waumini msibatilishe sadaka zenu kwa kuwasimbulia mliowapa hizo sadaka au kuwafanyia maudhi. Itakuwa umetoa umempa mtu msaada, lakini vile kumnyima raha kwa kumsimbulia, Allah anakuwa kaondosha mkono wake. Kama alikuwa hakulipi, hakulipi. Na kukulipa Allah usifikirie atakuletea mfukoni pesa zako. Inawezekana akakulipa hapa hapa duniani kwa kukufungulia tu milango kwenye hangaika hangaika zako, ukaona unapata zaidi, faida ikawa inaingia kwa wingi, shughuli zako zikawa zinakuwa kila siku, Allah anakulipa. Kwa hiyo katumia lugha ya mkopo, kama ambavyo mahala mwingine hutumia lugha ya biashara, kwa sababu ndiyo istilahati ambazo watu wanazielewa zaidi. Ukitoa kwa ajili ya Allah ni kama umemkopesha, na Allah anachukua dhamana ya kulipa haraka kabla ya siku ya Kiyama. Hapa hapa anaweza akakulipa mapema. Kwa hiyo anahimiza watu wenye uwezo kuwafanyia ihsani mafakiri, watu wenye shida ya maisha. In tuqridu llaha qardan hasana, ikiwa mtamkopesha Allah mkopesho mzuri, yudhaifuhu lakum, katika malipo Allah atakuzidishieni. Wayaghfir lakum, na atakusameheni makosa yenu, yani wayamhu ankum sayiatikum, makosa yenu mliotanguliza mliofanya, kwa fadhila ya sadaka Allah atayafuta makosa. Wallahu shakurun halimun, na eleweni kwamba Allah ni mwenye shukurani sana. Ukimfanyia kidogo tu anaridhika, analipa zaidi. Halimun, halafu ni mpole Allah kwa waja wake, hafukuzii kuwaadhibu wakikosea, anawapa muda, na wakirealize mapema wakajirekebisha, anawasamehe, hana ugomvi nao. Shakurun halimun, Allah ni mwenye shukurani na halafu ni mpole. Shakirun lilmuhsin, ihsanahu, Allah huwa anamshukuru mtu aliyetenda wema kwa ule wema wake, humlipa na ziada. Ndio shukurani ya Allah. Halimun bil ibadi, pia Allah ni mpole kwa waja wake. Haithu la yuajiluhum bil uquba, ishara ya upole wake ni kwamba wanapokosea hata makosa makubwa hakimbilii kuwaadhibu tu, huwapa muda, huwasubiria sana. Ni mpole sana Allah. Ma katharati dhunubihim, pamoja na wingi wa madhambi yao, bado Allah huwa anawachukulia, akawapa muda, akawasubiria. Sasa wewe ondoka na makosa yako mpaka uende nayo kwake, huko ndo anaenda kumaliza hasira zake. Lakini hapa anakupa muda, labda unaweza ukarealize siku moja kwamba ninachofanya sicho, nijirekebishe. Ukijirekebisha anakusamehe. Ni ishara ya upole wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya ya mwisho kamalizia kwa kusema alimul ghaibi washahada, Allah ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana na mambo yanayoonekana. Anayajua ya dhahiri na mambo ya siri. Alimul ghaibi washahada, Allah ni mwenye kujua mambo ya ghaib na mambo yaliyo wazi yenye kuonekana. Ai, maana yake huwa taala, yeye Allah mtukufu, alalimu bima ghaba wa hadura, anayajua mambo yaliyofichikana na yaliyohadhir. La takhfa alayhi khafiyatun, hakijifichi chochote ambacho nyinyi mnaweza mkaona kitajificha katika vile vyenye tabia ya kupotea au kufichikana. Kwa Allah hakuna chochote kinachofichikana, mpaka viduchu viduchu wanavijua vyote. Al-Azizul Hakim, Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Al-Azizu bimaana al-ghalibu fi mulkihi, Allah kwenye mamlaka yake siku zote yeye huwa mshindi. Hamwezi kufanya jambo mkamkwaza ikawa kashindwa. Alitaka kufanya lake halikuwa, kisa mmemzuia, mmemwekea vikwazo. Allah ni Aziz, analotaka yeye ndilo linalokuwa. Alghalibu alladhi la yughlab, yeye siku zote ni mshindi na huwa hashindwi Allah. Alhakim, alafu Allah ni mwenye hikma fi sunaihi, kwenye anayoyafanya. Kila analolifanya Allah analifanya kwa hikma ya hali ya juu, na huwezi ukasema kuna namna nyingine nzuri zaidi ya kufanywa zaidi ya alivyofanya yeye. Allah ni mwenye hikma kwenye anayoyafanya yote. Kila kinachofanywa na Allah kinakuwa muhkam, kimepangika vizuri, kimenyooka, kiko sawa sawa. Tamma biauni llahi taala, imetimia kwa msaada wa Allah mtukufu tafsiru surati Taghabun, tafsiri ya suratu Taghabun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamsabih Allah viumbe vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini. Lahul mulku wa lahul hamdu, ufalme ni wake yeye Allah, na sifa njema zote anastahiki kusifiwa nazo yeye. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Allah kila kitu anaweza. Huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni. Faminkum kafirun wa minkum mu'minun, kati yenu kuna makafiri na miongoni mwenu kuna waumini. Wallahu bima ta'maluna basirun, na Allah kwa mnayoyafanya ni mwenye kuona, anaona yote mnayoyafanya. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi, Allah ameumba mbingu na ardhi kwa haki. Haki ni kinyume cha batil. Msije mkafikiria kafanya mchezo tukaumba hivi vitu akaviacha hana haja navyo. Sio hivyo maana yake. Kaviumba kwa hikma na malengo maalum. Wasawwarakum, na nyinyi akakupeni sura. Fa ahsana suwarakum, sura zenu wamezifanya nzuri. Muonekano wenu nyinyi binadamu ni mzuri mkilinganishwa na viumbe wengine waliotangulia kuumbwa kabla yenu. Wa ilaihi almasiru, na marejeo yenu ni kwa Allah. Hapa mpo safarini tu.
Kuna mahala mnaelekea, mwisho wa safari yenu mnarejea kwake. Ya'lamu ma fi samawati wal ardi, Allah anayajua ya mbinguni yote na ya ardhini yote. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, na anayajua siri zenu na dhahiri zenu. Wallahu alimun bidhati sudur. Sio siri tu, anayajua yaliyofichikana zaidi ya siri, nayo ni yale mambo yaliyoko nyoyoni. Anayajua vizuri Allah yale ambayo nyoyoni mwenu huwa mnafikiria, hata hamjayatamka wala hamjayafanyia maamuzi. Allah anayajua. Alam yatikum naba'u alladhina kafaru min qablu, nyinyi haijawafikia habari ya waliokufuru kabla yenu? Hamjasomewa taarifa za makafiri wa zamani? Fadhaqu wabala amrihim, waliishi na ukafiri wao, hatimaye wakaonja natija ya ukafiri wao. Hapa duniani walionja natija ya ukafiri wao. Walahum adhabun alim, na ipo akhira kwa ajili yao adhabu inayouma. Dhalika biannahu, watakwenda kuadhibiwa kwa sababu kanat taatihim rusuluhum bilbayinati, walikuwa wanatumwa mitume wao wanawajia na hoja zilizowazi, lakini kila akija mtume faqalu, wao walikuwa wanasema kwa jeuri kabisa, abasharun yahdunana, mtu kama sisi ndo kapewa yeye utume aje atuongoze sie, tuongozwe na mtu? Wanasema hivyo wakati wanao viongozi wao hivyo, lakini hao ndo wanaowapenda. Huyu tu hawakukubaliana naye mtume. Abasharun yahdunana, mtu akatuongoze sisi. Fakafaru, kwa hiyo waliwakufuru mitume wao. Watawallau, na wakawapuuza kabisa, hawakuwasikiliza. Wastaghna Allahu, na Allah ni mkwasi, hata kama watayakataa ya Allah yote, wakatae mitume wake, vitabu vyake, Allah ni mkwasi. Allah anajitosheleza. Kukufuru kwao hakumharibii chochote Allah, wala hakumpunguzii chochote kwenye ufalme wake. Wallahu ghaniyun hamid, Allah ni mkwasi na siku zote ana sifa njema, hamwezi kumharibia jina wala sifa zake. Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu, makafiri walidai hawatofufuliwa, hao wa zamani mpaka waliopo leo na watakaozaliwa baadaye. Kuna wengine wanakataa kabisa, haiwezekani mtu akishakufa alafu akapatikanwa tena, lakini hiyo inakuwa ni zamu, ni madai yao wenyewe tu kwa akili zao. Zaama alladhina kafaru, wanadai makafiri, allan yubathu, kwamba haimkiniki wao wafufuliwe. Qul bala, waambie kwa nini msifufuliwe? Wa rabbi, ninakuwapieni kwa jina la Mola wangu, latubathunna, wallahi mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, halafu mtakwenda kujulishwa yote mliyoyafanya hapa ardhini. Wadhalika ala Allahi yasirun, na jambo hilo kwa Allah jepesi mno, wala msifikirie litamugharimu, atakosea kosea mahala fulani, kumbukumbu nyingine zitampotea, haimkiniki hilo jambo kwa Allah jepesi mno. Faaminu billahi wa rasulihi, kwa hiyo enyi waumini, muaminini Allah na mumuamini mtume wake. Wanuri alladhi anzalna, na muiamini nuru tuliyoiteremsha ambayo ni kitabu chake. Aaminiwe Allah, mtume na kitabu. Wallahu bima taamaluna khabirun, na Allah anajua yote mnayoyafanya hapa duniani. Basirun, anaona. Khabirun, anajua, yani yuko aware, hakuna kitu kinafanyika alafu akapoteza kumbukumbu. Anajua kila kitu mnachofanya, lakini kujua kwake kutakuja kudhihiri sio leo hapa kwenye dunia hii. Nyinyi mtakuja kujua Allah anajua kila kitu. Yauma yajmaukum liyaumil jam'i, siku atakapokukusanyeni nyote kwenye hiyo siku ya mkusanyiko mkubwa, watakapokuwepo wa mwanzo na wa mwisho, watawala na watawaliwa, wasomi wajinga, walofanya mema walofanya maovu, wote mnakusanywa pamoja.
Siku hiyo ndo mtajua uwezo wa Allah. Dhalika yaumu taghabuni, hiyo ni siku kila mtu atajuta. Aliyefanya atajuta, aliyeacha kufanya atajuta. Wa peponi atajuta, wa motoni atajuta. Waman yu'min billahi wa ya'mal saliha, na mtu yoyote atakayemwamini Allah na imani yake akaitia kwenye utendaji akafanya mema, yukaffir anhu sayiatihi, Allah huwa anamsamehe makosa yake. Wayudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na Allah atamuingiza kwenye pepo ambayo inapita mito chini yake. Khalidina fiha abada, wataishi huko peponi milele. Nani hao? Walioamini na wakatenda mema, wataishi peponi milele. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndo mafanikio makubwa. Wenye akili wanatafuta mafanikio hayo. Walladhina kafaru, na wale wanaokufuru, hawa wameamini na wakatenda, wanalipwa pepo. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru hapa duniani, wakadhabu biayatina, na aya zetu tulizowapelekea wakazikadhibisha. Ulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni. Khalidina fiha, na wao watakaa milele huko motoni. Wa bi'sal masiru, na ni mwisho mbaya sana mtu kuishi alivyoishi duniani, alafu akiondoka akaambiwa wewe wa motoni. Ni marejeo mabaya sana mtu kwenda motoni. Ma asaba min musibatin, hauwasibu msiba wowote, illa biidhnillahi, isipokuwa msiba ukija ni kwa idhini ya Allah. Allah ka authorize ufike kwa wahusika huo msiba. Waman yu'min billahi yahdi qalba, na yule ambaye anamwamini Allah, basi Allah huwa anauongoza moyo wake, unakuwa na capacity ya kupokea hiyo misiba na kuamiliana nayo vizuri. Mumin ana muongozo unamfanya asiyumbe wakati yakitokea mambo ambayo sio ya kawaida. Waman yu'min billahi yahdi qalbahu, anayemwamini Allah, Allah huwa anauongoza moyo wake. Wallahu bikulli shay'in alimun, na Allah kila kitu anajua. Wa atiu llaha wa atiu rasula, na enyi waumini mtiini Allah na mtiini mtume. Fa in tawallaitum, kama mtakataa kuwa watiifu, fa innama ala rasulina albalaghul mubin, eleweni jukumu pekee la mtume wetu ni kufikisha tu ujumbe wa wazi. Kafikisha ujumbe, we hukutaka kumsikiliza, shauri yako. Kafikisha ujumbe umekufika, ukamsikiliza, faida yako mwenyewe. Kwa hiyo anayekataa kusikia na kutii ajue hajamkomoa yoyote, anajikomoa mwenyewe. Fa innama ala rasulina albalaghul mubin, hakika jukumu la mtume wetu ni kufikisha tu alichotumwa wazi wazi. Akishafikisha kazi yake imekwisha. Allahu la ilaha illa huwa, Allah ndiye ambaye hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki katika ulimwengu huu ila yeye. Mbinguni anaabudiwa yeye peke yake, na hapa ardhini anaabudiwa yeye peke yake. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na waumini wote wanapaswa wategemee kwa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na baadhi ya watoto wenu, aduwan lakum fahdharuhum, ni maadui zenu hawa, tahadharini nao sana, watakupelekesheni motoni, watakuchelewesheni kufanya mambo ya taa kwa sababu ya kuwajali wao, kuwapenda wao. Wa in taafu, kama mtasamehe walioyafanya, watasfahu, mkayapuuzia, msiyaweke moyoni kwa dhamira ya kuchukua hatua. Wataghfiru, na kama mtawasamehe, iwe ndio ishatenda waliotenda, basi amepita. Hiyo ni kama maagizo wanapewa, wanatakiwa waumini Kwa yale ambao wamegundua yamesababishwa na wake zao na watoto zao, basi wafanye alafu, wasichukue hatua, watasafa, wapuuzie, walmaghfira au walghufran, na wasamehe. Fa inna Allaha ghafuru rahim. Hizo ni sifa za Allah. Allah anasamehe na anarehema kwa viumbe wake. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu hizo na watoto wenu hao ni mtihani mgumu, lakini una ujira mkubwa kwa atakayefaulu mtihani wa mali na watoto. Wallahu indahu ajrun azim, mbele ya Allah kwa vitu hivi kuna ujira mkubwa kwa watakaofuzu mtihani wa mali na mtihani wa watoto. Fattaqullaha mastata'tum, basi enyi waumini mcheni Allah kadiri iwezekanavyo. Wasma'u wa ati'u, na kuweni wasikivu mkiambiwa na watiifu mkiamrishwa, tekelezeni maagizo. Wa anfiqu, na la tatu, tumieni mali alizokupeni Allah, khairan li anfusikum, kufanya hivyo ni kheri kwa ajili ya nafsi zenu. Waman yuqa shuha nafsihi, na yoyote aliyeepushwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao wasio na ubakhili ndio watu waliofanikiwa. In tuqridu llaha qardan hasana, ikiwa mtamkopesha Allah mkopesho mzuri, yudhaifuhu lakum wa yaghfir lakum, katika kulipwa Allah atakuongezeeni na atakusameheni makosa yenu. Wallahu shakurun halimun, Allah ni mwenye shukurani sana, alafu ni mpole, anashukuru kidogo mnachofanya, anakiongezea ujira katika wakati wa ulipaji. Halimun ni kwamba mnamuudhi sana, lakini hakimbilii kuwaadhibu, anakubembelezeni, kuhamasisheni, tubieni basi, kama tulivyopita kwenye Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini nye na nye mnakosea, tubieni makosa yenu kwa Allah, lakini toba iwe nzuri, mtubie kweli kweli. Sasa anabembeleza Allah, tubia, omba msamaha, jirekebishe. Unafanya mambo ya ukorofi, lakini utakuta maagizo kama hayo. Ni alama ya upole wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anakupa muda wa kutosha na matumaini, aya zenye matumaini. Fanya hivi utafanikiwa, fanya hivi utasamehewa. Shakurun ni mwenye shukurani Allah, halimun alafu mpole. Ila usiendelee makosa yako mpaka unakufa nayo. Ukifa na makosa yako umejipeleka mahala pabaya. Upole wa Allah utaishia hapa hapa tu duniani, huko huendi kukuta upole hata kidogo, wala rehema huko hakuna. Hapa ndo ana sifa hizo, anafanyia kazi. Rahmanun rahimun hapa. Alimul ghaibi washahada, Allah ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana na mambo ya wazi yenye kuonekana. Al-Azizul Hakim, yeye ndo mwenye nguvu asiyeshindwa na ni mfanyaji mzuri wa mambo yake, anayafanya yakiwa katika hikma kubwa. Kwa leo inshallah tunaishia hapo, na ndiyo mwisho wa sura yetu, Suratu Taghabun. Katika darsa ijayo inshallah tutasoma Suratul Munafiqun biidhnillahi taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maalim ni hivi, taratibu, kuna mambo matano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana mambo matano yakimbilie kabla matano hayajakufika. Kataja pale kuna ujana, kuna mali, Uzembezembe kufanya amali. Tunajitahidi kablia, baadia, sunna Jumatatu, Alhamisi, nyingi tu swala ya jama, lakini katika hali imekupiza piza, umeyumbayumba, hiyo jama kupata ni thurufu. Umebahatika, unaweza ukafika siku tatu hujapata jama hata moja, muda wote kipindi kinapita kwa jama, lakini una swali, kuna baadia, kuna kablia. Hii vipi hapa? Kuna bonus yoyote kwa Allah hapa kwa muda huu, maadamu ulikuwa mwanzo huko ulikuwa vizuri? Huyu ni fahamu, arejee tena.
Nimekufahamu vizuri bwana, lakini swala naona liko nje ya uwezo wangu, kwa sababu hayo ni mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Sisi ni watahiniwa, tupo kwenye uwanja wa mtihani, tunatenda kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake, na kila unachofanya kwa kiwango cha ulivyofanya ndicho utakachokuta. Sasa hatuwezi kufanana kama binadamu, uwezo wetu unatofautiana. Sasa hayo yaliyokuja ni kama miongozo ya kumfanya yule anayetaka apate the highest score afanye hivyo. Mtume keshatoa maagizo, nufaika na matano kabla hayajaja matano badala yake. Wakati mzima una siha, itumie hiyo siha yako kufanya mema. Hujui lini utapatwa na ugonjwa na utachukua muda gani. Kuna watu wanaugua miaka 6, 7 mpaka 30 huko kitandani. Ingawaje na kule kutumikia ugonjwa kwenyewe ni mavuno kwa mwenye subira, lakini umefahamiana. Lakini Mtume alichotoa maagizo yake, kuna nafasi 5 zikikufikia uzitumie vizuri, unufaike nazo kabla hazijaondoka zikaja nyingine badala yake. Sasa hili ni agizo kwa watu wote, kulitekeleza lazima tutatofautiana. Sote tunasikia eti kwamba kuwahi swala mwanzo wa wakati nyuma ya imamu ukawahi takbira ya mwanzo kuna fadhila kubwa, lakini sote tunaweza kujibidiisha hivyo? Hapa ndo tutakapokuwa tunapopitana. Shanifahamu vizuri. Kwa hiyo hilo limekuja, kila mtu kalisikia, na kila mtu anatakiwa ashindane katika kufaulu kulitendea kazi. Lakini katika kushindana kwetu hatutoweza kuwa uniformly, tutafanya the same, tutatofautiana. Wengine ndo hivyo, adhana inasomwa, wateja wamemzunguka pale, sema hawezi kuacha wateja, anawahudumia kwanza, hata kama atakuja msikiti ushafungwa, bwana niachie ufunguo nitafungamie. Sawa, umenifahamu vizuri? Limejibika kiasi swali lako? Haya, naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swala langu liko nje ya mada kidogo, lakini ndani ya mada. Katika kitabu cha mwanzo nilivyosoma Qur'ani, ilikuwa hupewi juzuu kusoma,
Sauti kidogo.
ilikuwa hupewi juzuu mpaka upige Suratul Fatiha. Katika hizi sura za awali kulikuwa kuna vibao pale unaandikiwa kama hadithi, unakwenda kwa mwalimu anasikiliza, watoto wangu umejua, unapita kuandikia sura nzima. Lakini mbali na vile vibao kulikuwa na mifupa ya wanyama wanatumia kuandikia.
Ndio.
Alikuwa mwenyewe anatuambia ni mifupa ya mapaja ya ngamia. Swala langu liko hapa. Je, mifupa ya wanyama inafaa kuandikia Qur'ani? Moja. La pili, kama ni mifupa ya wanyama ambayo Mwenyezi Mungu kaharamisha nyama yake kuliwa, je, na hii pia itakuwa inafaa? Hilo ndio swala langu.
Kuna msemo katika usuli alfiqhi unasema ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, dharura huwa inahalalisha yale yasiyotakiwa. Kwenye Qur'ani umekuta aya inakataza nyama ya nguruwe, katajwa hasa msile, mmeharamishiwa. Lakini in exceptional case aya hiyo hiyo Ikasema mwisho, faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Sasa wewe unazungumza kipindi ambacho Uislamu ni mpya, watu wote duniani makafiri, utamaduni wao kabla ya kuja Uislamu ulikuwa ndo huo. Sasa Uislamu haujaja siku moja ukakataza kila kitu kisichotakiwa, ukaamrisha kila kitu siku hiyo hiyo moja. Yalikuwa haya mambo yanaenda gradually, taratibu. Sasa hivi umemwona mtu akachukua mfupa akaandikia. Sasa wewe unazungumza mambo hayo yameshapitwa na wakati, yalikuwa ni dharura kwa wakati ule. Taratibu wakawa wanakatazwa moja baada ya jingine yale ambayo hayafai, mpaka Uislamu ukakamilika. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo hata sasa hivi ustaarabu umekamilika, lakini kuna maeneo yanafanyika mambo ya ujinga, ya kijinga kabisa, kwa sababu maarifa ya elimu hakuna. Sasa ukiingia kwenye miji ya watu, usiwe mkali ukafokea fokea watu tu, jua ile dharura yao. Kama hivi ulivyokuja Uislamu, nao unatakiwa uwachukulie taratibu, wafahamishe moja moja, uwaondoshe. Ondosha hichi, wawekee kinachotakiwa, ondosha hichi, wawekee kinachotakiwa. Ndio Uislamu ulivyokuja hivyo. Umenifahamu? Sio kama sisi mashehe wa kisasa. Wewe unakwenda pahala umelikuta jambo linafanyika, watu wenyewe wajinga hawaelewi, alafu unasimama pale pale kwenye membari unawatukana, unawafokea. Sasa wewe unarekebisha, unaongeza matatizo, watakufukuza na wao, bwana usije tena hapa kwetu. Sio kwamba hawakupendezewa na kuwawaidhi, uslubu uliotumia siwo. Tumesoma hapa Suratul A'la, Mtume mwenyewe kaambiwa fadhakir in nafaati dhikra, awe makini katika kujua ni mbinu gani nitumie hapa, naongea na watu wa aina gani, lugha ipi itakuwa hapa inaharibu. Lazima uwe na werevu wa kujua hayo mazingira. Kwa hiyo nenda mahala, jifunze mazingira yalivyo, vumilia kwa yale ambayo unaona yanaenda sivyo, yanakuchefua, lakini uwe na uvumilivu. Katika uvumilivu wako uwabadilishie taratibu, udili na akili zao. Umenifahamu vizuri? Haya, kwa hiyo ulikuwepo wakati huo watu wanaandikia kwenye kila kitu, lakini taratibu walikuwa wanakatazwa kimoja kimoja, hichi msifanye, hichi msifanye, hichi msifanye. Sasa hivi watu hata hawaandiki hata kwenye ubao sasa hivi, wala kwenye karatasi. Sasa hivi watu wana hata simu zao tu, kuna notepad juu ya simu, unachukua tu kijiti unaandika, yanakaa maandishi na unayasave. Naam Sheikh.
Jamani, swali langu liko kwenye swali la swala kama hili.
Haya, la nyongeza hiyo.
Mfano, mtu anayesikia adhana na tayari haki ya kwenda kuswali kwa swala ya jamaa anayo, lakini yeye kashazoea kuswali swala ya peke yake peke yake, hana sababu yoyote ya kumfanya kuswali swala ya jamaa.
Ndio.
Je, huyu atakuwa anaingia makosani au wajibu unaotakiwa ni kutekeleza tu baada ya swala?
Atakuwa na makosa kwa sababu sala ya jamaa imesisitizwa sana kwa wanaume. Wewe ufanye yako mpaka jamaa imalizike ukasali peke yako. Na mtu kama huyo hana uhakika hata hiyo sala ya peke yake kama iko perfect. Ile ya jamaa fadhila yake ni kwamba mnapigwa hesabu mmo wangapi, halafu inachukuliwa yule aliyefanya vizuri zaidi kwenye ile swala pale, maksi za yule mnagaiwa nyote. Sasa unabebwa we, unawaza sokoni kule Kwerekwe, unawaza wapi, unawaza wapi, mote ni maharibiko kwenye swala. Lakini kwa fadhila ya jamaa unaweza ukaondoka na maksi nzuri tu kwa sababu ya fadhila ya jamaa. We ukija peke yako na manyago yako tele kichwani, swala yenyewe mbovu, unajiharibia mwenyewe. Sijui nifahamu. Haya yaliyohimizwa ni kwa manufaa yetu wenyewe. Wahi mapema, takbiratul ihramu ya kwanza ya imamu uwe nyuma ya safu, halafu unarudi kwenda kwenye mishemishe zako, hamna tatizo, hujakatazwa na mtu. Fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Lakini hii kuja kwenye sala ya jamaa ina fadhila zake, wewe ndo una gain, unapata faida.
Mimi mwalimu nalo swali.
Na wewe una swali? Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hili swali nimeulizwa kama mara mbili hivi, lakini nimeshindwa kulitolea fatwa. Mara ya tatu huyu muhusika akaambia basi niulizie.
Naam.
Swali lenyewe ni kwamba anasema yeye alikwenda fanya ibada ya hija kama miaka 7 8 iliyopita. Walipofika kule walifanya umra siku ya mwezi mosi. Walipomaliza umra wakawa wana taratibu zao za kwenda msikitini na kurudi kwa kusubiri muda wa kwenda Mina, Arafa, Muzdalifa na Jamra. Walipomaliza harakati za Jamra wakarudi Bait al-Harami kufanya tawafu na sa'i. Baada ya kumaliza hizo harakati, alikuwa kwenye kikundi cha Jumaza. Wakaambiwa sasa hivi mtu anayetaka kufanya umra ya ziada anaruhusiwa yake ya ziada au kumfanyia mzazi wake au jamaa yake yoyote. Wakawa waliotaka wamekwenda. Lakini anasema alikwenda mwaka wa jana na kikundi hicho hicho cha Jumaza, akawa anahadithiwa na vikundi vingine baada ya ile umra ya mwanzo alofanya kabla ya kwenda kuhiji, kabla ya kwenda Mina na mzunguko ule muda waliokuwa wanaenda msikitini wakarudi mwezi pili, mwezi tatu mpaka mwezi saba. Kile kikundi chengine wafuasi wake walikuwa wanakwenda kufanya umra, kitu ambacho wao hawakuruhusiwa mpaka waliporudi kule Mbeya. Sasa yeye akawa hajui afanye nini, aungane na watu wa umra au asubiri ule muda wa ziada. Sasa na zile umra zao zilikuwa nyingi mpaka nyingine za biashara. Anakuja bwana, kama unayo 100,000 nitakwenda kufanyia umra. Kama mtu wako anataka kufanyiwa umra, lete chochote nikakufanyie. Sasa ananiuliza ile hali ya kuziwiliwa mpaka warudi mpaka wamalize mzunguko wa hija, ile hali ya kuziwiliwa ndo wakaja wakaruhusiwa baadaye, ilikuwa ndo taratibu au taratibu unaweza tu kufanya umra ukifika umra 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 umra?
Haya, kwa mujibu wa ufahamu wangu mimi, hija tunayofanya sisi mara nyingi inakuwa ni tamattu.
Ndio.
Unafahamu? Kwa hiyo ukishafika pale Maka ukafanya ile tawafu ya kwanza, ukaleta na sa'i, alafu unakuwa wewe unavua ihram. Unafahamiana?
Na
Unasubiri zile siku zenyewe za hija.
ndio.
Kipindi hichi unaweza ukafanya umra, kwa sababu unachokifanya, mnatoka hotelini mnakwenda kwenye sala ya jamaa, mnarudi hotelini sala ya jamaa, au mwingine anaamua kukaa itikafu msikitini swala zote mpaka usiku, anarudi hotelini kulala. Sasa kipindi hichi unaweza ukafanya hayo mambo ya umra, lakini kilichotokezea hija yake ya miaka 7 iliyopita na hii ya juzi, tunapotoka na haya makundi, kuna maelekezo huwa yanatolewa na mamlaka kule, nafahamiana, wanapewa hawa wanao control hizo grupu zao.
Na
Haya ndo yanaofanya wakupeni maagizo, msifanye kitu fulani, msifanye kitu fulani mpaka wakati fulani, kwa sababu huwa kuna miongozo fulani na wale waongozaji wa hija wanapewa. Kuna vitu vingi huwa wanachukua tahadhari. Kama kuna msimu mmoja, sijui ilikuwa 2010, watu waliuawa wengi pale Jamarati 2015, waliuawa sana kwa kukanyagana.
15 ilikuwa.
Na wakati ule ndio ilikuwa peshafanywa yale matanuzi, yale mabarabara ya juu na hivi yalikuwepo, lakini pia mvurugano ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo mamlaka huwa inatoa instructions kwa hivi vikundi, msifanye suala fulani, msifanye suala fulani. Hilo ndo na wao hushusha maagizo kwa wale watu wao huko chini.
Naam.
Lakini kwa mazingira ya kawaida, kama umekwenda mwenyewe mwenyewe tu, ukijisikia unaweza ukafanya umra yako wakati wote, ukasubiri yaumu tarwiya kufanya yale mambo yenyewe ya hija kwa ujumla.
Inshallah.
Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna Wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.